Naitwa mchungaji au Askofu Elias Mwakalukwa, ni askofu wa kanisa la Shalom Gospel Assembly, nachunga ushirika wa hapa Betheli Yombo Kiwalani. Nina furaha sana kwa sababu Mungu ameniweka katika mji huu kuhudumia jamii bila upendeleo, bila kujali dini wala elimu au utajiri wa mtu. Na kanisa letu tumekuwa na upendo kwa watu wote, na unavyomuona udada, kuna siku alikuja hapa ofisini na kuna mtu alimwelekeza akamwambia nenda pale kanisani, lakini shida yake anaweza kueleza kwa ufupi yeye mwenyewe. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Tatu, natoka Mbagala.
Unaitwa Tatu, natoka Mbagala. Ni kweli takriban kama mwezi mmoja nakumbuka ulikuja hapa ofisini
Nimekuja kama mwezi wa 11.
mwezi wa 11
Tarehe 12.
na leo tunaongea ni tarehe 14 mwezi wa 12 2021, tunaelekea kwenye wiki ya Christmas.
Ndio,
Ehe, ulipokuja hapa ilikuwa ni mara yako ya kwanza, si ndio?
ndio.
Nani alikuelekeza kanisa hili?
Kuna mtu mimi nilimuona pale alinielekeza, mtu mimi simjui sababu mimi huko ni mgeni.
Ndio,
Nilimuona nimekaa pale kwa wifi yangu, akaja akanatoa ananiambia ushuhuda wa hapa.
ndio. Alikwambiaje?
Aliniambia kwamba yeye alipitiliza miezi, basi akaja hapa alikuwa anasali hapa, alipokuja hapa mchungaji ukamwekea mkono, kamuombea, baada alivyomuombea usiku wake akaumwa, akaenda kujifungua kwa njia rahisi.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa mimi nikashika imani, nikaja mpaka hapa.
ndio, ndio,
Nilipokuja hapa kweli uliniombea, unishika mkono, nashukuru, namshukuru Bwana Yesu.
ndio, ndio,
Asubuhi nikaumwa uchungu, taratibu taratibu, jioni nilipokazana sikukaa.
ndio,
Nikaanza kujifungua pale na nikaruhusiwa.
ndio.
Na sijawahi mimi nijifungue siku hiyo hiyo, niruhusiwe siku hiyo hiyo.
Hajawahi.
Mimi na presha kwanza inakuwa huu uzao wa nne.
Huu ni uzao wa ngapi? Uzao wa nne.
Kama uzao wangu wa tatu ndio nimekaa pale Amana wiki mbili. Presha ilikuwa ipo haishuki hata kidogo. Wiki mbili nimekaa mpaka mtoto kachangamka tunatoka pale.
Wiki mbili, wiki mbili unasubiria kujifungua. Uzao wa ngapi ule?
Watatu.
Kwa hiyo huyu mtoto mzao wa nne.
Huu mzao wa nne.
Ulikuwa umepitiza miezi mingapi kwa kawaida?
Nilikuwa na miezi 14 11.
Ulikuwa unaelekea mwezi wa 11. Kwa kweli unaonaje Yesu? Unaweza kushuhudia kwamba Yesu amekusaidia?
Na ndio maana nimekuja, kwa nimetoka mbali mbali, nimetoka nyumbani kwa saa 7. Nikasema ngoja ni
Na leo ni Jumanne, hatuna ibada, lakini umeona heri uende ofisini kwa mchungaji ukatoe shukrani.
nashukuru sana.
Na leo umemleta mtoto, mlete mtoto nimshukuru Mungu. Umempa jina
Anaitwa Rashidi.
Rashidi. Haleluya. Wewe unaitwa nani? Tatu. Baba yake anaitwa nani?
Anaitwa Amani.
Anaitwa Amadi. Wewe mtoto unaitwa Rashidi.
Ndio mtoto.
Rashidi. Rashidi. Rashidi, katika jina la Yesu, Yesu amekusaidia ulipokuwa tumboni miezi 11 imepitiliza kabla ya kujifungua kwako, mama yako mzazi alikuleta kwa Bwana Yesu, na Bwana Yesu amekusaidia wewe, umezaliwa salama. Tena mama yake anasema hakuchelewa kukaa hospitalini kwa masaa machache tu ndani ya siku hiyo nzima wewe ukazaliwa. Hivyo nakuomba, na kuombea kwa Mungu uwe na afya njema, ukafanikiwa katika maisha yako, usife mapema, roho ya mauti isikujilie, wachawi wasikujilie, magonjwa yasikujilie, lakini ukampende Mungu siku zote za maisha yako, na ukasome kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, form 1 mpaka form 6, na ukaende chuo kikuu, na ukasaidie jamii, na ukawe mtu mwema, na zaidi ya yote ukampende Yesu, na ukawe mhubiri wa Injili kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe umezaliwa kwa miujiza. Baba, asante kwa mtoto huyu ambaye mama yake amekuja kutoa shukrani mbele ya nyumba yako, mbele ya ofisi hii mahali hapa Betheli Yombo Kiwalani, Dar es Salaam, kutoa ushuhuda wake jinsi ambavyo alikuwa amekata tamaa, alikuwa na pressure inapanda na inashuka, na hakika alivunjika moyo, lakini Bwana, kuna mtu alimweleza habari ya kanisa hili na akaja, na leo hii ameleta ushuhuda huu. Naomba Bwana Yesu mkumbuke mama huyu na wakumbuke watoto wake wengine na mume wake, na jina lako litukuzwe milele na milele. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Kwa utukufu wako Yesu nimekushukuru na kumkabidhi mtoto mikononi mwako na mama yake na familia nzima, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Kwa sababu ulikuja ukiwa mjamzito, ulikata tamaa sana, na Bwana Yesu amekusaidia, umejifungua salama.
Nachoomba ukikutana mtu mwingine mjamzito mwingine ambaye amezidisha miezi, amevunjika moyo, au mimba zake zinaharibika, au ana shida nyingine, mwambie kuna msaada katika kanisa la Betheli Yombo Kiwalani, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Sawa dada, si utakuwa ushahidi wetu, utakuwa balozi wetu.
Sawa. Nitakuwa shahidi. Ndio.
Mungu akubariki na Mungu akutunze, uwe na maisha marefu na ukamtumikie Bwana Yesu. Amen.